Hey Luta, mambo?
Poa boy.
Subiri Luta, nimekuletea notes hapa kwa kuwa wewe jana hujaja, nataka nikupe ukaandike.
Sina mpango na kusoma leo boy. Niko na mambo mengi sana kichwani boy. Siku nyingine boy. Asante sana kwa huduma yako ya kunijali boy.
Sasa Luta utafeli.
Hata nikifeli wewe inakuhusu nini boy? Achana nazo hizo mambo boy.
Chukua ili ufaulu umsaidie mama yako. Chukua.
Somo gani hilo boy?
History.
For your lover,
Haina noma boy. Fresh, nashukuru sana boy. Nimekuelewa boy.
Aya, ila usisahau kufungua hapo mbele.
Unataka nikasome, unataka kwanza kunipelekesha tena hapo boy?
Basi sawa.
Haina noma boy.
Usisahau.
I go do do.
Jamani, Sabaisa, amepata nini?
Mwalimu. Mwalimu. Umekumbwa na nini jamani? Basi amka. Saa.
Mama!
Afu kelele. Unalia nini?
Amka.
Kwa kulia na solution yao. Hebu leta kama hii nikupe.
Mpepe.
Naomba unyamaze. Hebu leta daftari hapa.
Jamani. Saa. Jamani.
Saa basi amka. Mbona hivyo lakini mwalimu? Hebu saa.
Mwalimu, leta nikusaidie. Ah, simama.
Jamani, umeamka.
Sabaisa.
Mwalimu. Mwalimu jamani.
I come back again. Mungu asante kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Kimekutokea nini Sabaisa?
Umepata na nini?
Pole. Mpepe, mfute fute, mpepe.
Tumepata na nini mwalimu?
Madam.
Abe. Mwalimu, nipo kwa ajili yako. Naomba uniambie kimekukuta nini?
Unajua wakati nimetoka ofisini pale, kuna mwanafunzi mmoja hivi.
Nakusikiliza.
Unajua madam, mtu usipokuwa umekula hususan usiku, kusurvive mchana ni ngumu, hususan kwa sisi walimu.
Mwalimu, mbona uongee?
Nimetoka ofisini pale, ni yangu nende ile darasa la form 5B nikawafundishe physics. Nimefika hapa sikizunguzungu cha njaa kikanishika.
Madam, mi kuna mtu namuweza huyo. Nikimwambia nilete mikate, ananiletea muda huo huo. Nikimwambia nilete maandazi, ananiletea muda huo huo. Acha tu kama
Wewe! Hebu kelele, unatupigia kelele. Kwani sikashazinduka makelele ya nini? Unanijua vizuri, nitakubadilikia sasa hivi. Mwalimu, ofisini chai ipo, basi naomba uinuke ukanywe breakfast nao.
Hizi njaa zitakuja zituue.
Pole mwalimu. Pole sana mwalimu.
Mpelekeni akapate breakfast sawa? Alafu kujifanyaga na nguvu utakuja kufa wewe.
Baba. Gumbwa. Halo kudadadeki mwanangu mwenyewe. Mwanangu ujue mwanangu uko serious sana. Kuna muda mwanangu naweza kuita, "Hoya Gumbwa mwanangu njoo." Kama juzi watu wanapigana kule bondeni. Gumbwa njoo watie makonzi. Umeona kutokana watu wanapigana wanachogombania na nini? Mapenzi. Nikasema upuuzi, ngoja niite baba la shule. Ila mwanangu, wewe nikuite nani? Mgambo polisi au askari jeshi? Maana hili la kuchumpa la kupagumbwa. Maana sio kwa mdundo huu. Halo kudadadeki mdundo huu hapana. Huu mwanangu Morogoro kule watu wanakimbizia gandezi na funo. Baba, afu mbona kidevu kimechafuka hapa kama uchafu wa sumaku? Kiukweli we shule hapana. We so muda wako. We ulitakiwa uitwe baba Ashura, uitwe baba Kurusumu na shule wapi na wapi. Ila ngoja mimi nimekupenda kiukweli kujiongelesha kote huku. Mimi nahitaji kitu kimoja mwanangu toka kwako. Nene naomba urafiki kulawa kwako. Kwa wewe utendea fino. Nene mwanangu ni mimi wewe unanielewa nachokiongea. Gumbwa mwanangu wewe. Ndio 200 hapa. Gumbwa nachotaka wewe rafiki yangu. Ukiwa rafiki na mimi, kuna jamaa moja limekuja linanishobokea shobokea linaitwa kama unalijua Luta lile jamaa cheza kamari kamari. Kobelo, oh mwanangu tucheze kamari. Nikamwambia wewe unikatae. Mimi kutoka na mwanangu jamaa langu naitwa Gumbwa. Kwanza huyo mwanajeshi, pili askari kanzu. Gumbwa. Baba we, mbona unakaza sana? Naomba basi mimi nachotaji kwako ni rafiki yako. Kwa sababu nini unajua? Unifundishe viji nani? Basi ndugu yangu, kama nimekukosea naomba unisamehe. Mimi kilichofuata hapa uwe rafiki yangu. Sasa naona nikaze hivyo unaweza kanitia makofi. Nene sina ila ubaya na wewe. Kwelika.
Mume wangu,
Unasemaje?
huyo Amina ni nani?
Kwani wewe umeona nini?
Mimi sikuridhishi, sikufai.
Sitaki kusikia kelele. Nimechoka. Hicho unachokiona kwenye simu ni ukweli mtupu. Hakuna hata kitu cha uongo. Ni kweli mimi nakuchiti.
Mume wangu, ya maneno unaniambia mimi, si ndio?
Kwani kuna mtu mwingine hapa? Nazungumza na wewe mpumbavu usiyejitambua. Kutwa kusahisha mitihani, kutwa uko bize na kazi za serikali, unasahau hata ndoa yako.
Mume wangu, unachofanya unanikosea sana. Hebu vuta picha ya maneno, ningekuwa na kujibu ungejisikiaje? Niko shuleni naumiza kichwa kwa sababu yako. Alafu leo unaniambia eti huyu ni mwanamke wangu. Kweli mume wangu?
Kwa unazungumza hayo maneno unaninyanyasa. Kwa sababu mimi sina kazi, nipo nyumbani na kutegemea wewe.
Mume wangu, ile ni kazi ambayo inanifanya mimi na yeye tunaishi, tunakula, tunavaa vizuri na tunatoka out. Basi niambie nifanye nini ili niache hiyo kazi? Niambie.
Hivi ni mwaka wangapi naishi na wewe? Hata siku moja sijawahi kuona ukitema mate, ukila ndimu, hata kunishawishi tu, hata siku moja sijawahi. Wewe ni mwanamke takataka.
Mume wangu, hiyo ni mipango ya Mungu. Na kila kitu anapanga Mungu. Basi jaribu hata kwenda hospitali tukapima. Na hata kama tukienda kupima hakuna atakayekutwa na tatizo. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Wakati wetu bado. Basi mume wangu, naomba unielewe. Nakuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako. Mume wangu, niko chini ya miguu yako, nakupenda. Naomba unisamehe basi, sitarudia tena.
Sasa chagua moja. Ukikuta kitu chochote kwenye simu yangu, ukiache kama kilivyo, au mimi niondoke katika nyumba yako.
Mume wangu usiondoke. Mume wangu usiondoke, bado nakuhitaji. Baby.
Oa mwanangu ile. O mtoto alichotufanyia ndugu yangu. Yaani siku ya leo tukisema tumkamate. Na nilivyokuwa na upalanta. Oa hasira zote mwanangu nitammalizia.
Oa, mimi panatokota baba.
Minyoo ama ni tumbo linakuuma kwamba la vipi yani?
Night mwanangu nimepita bypass.
Ha? Kwa hiyo night leo umepita yani.
Kaka, hapa mahindi tushachoma sana. Hii zaidi ya kuchoma mwanangu. Sikia, miacha niingie ndichi, nikakorokochoe nikitulia nini? Hata akitokea geto si mmoja mwanangu, tokea geto mwanangu.
Kweli ndugu yangu. Ila mwanangu tufanye tusikilizie kwanza. Muda bado huu. Na nahisi ndugu yangu ndio mida yenyewe anayopitaga hii. Kwa hiyo tuvumilie ndugu yangu. Huyu mtu wa kwetu mwenyewe. Sasa nini tuwe na mapapara ya nini?
Baba, minyo yangu tumboni hamna kitu baba. 5G inatokota. Yaani sielewi niko nenge, tumbo jeupe. Anaweza katokea hapa nikazalilika mtoto wa kiume mimi. So nakumbuka siku ile kaka nilikuwa nimejipanga, nimekula vitu.
Baridi basi ndugu yangu, acha mimi mwenyewe nielekee maji huko ndugu yangu.
Linga tumalire imbombo twiza kufwara injira, tukimaliza kazi tutavalishwa, we tukimaliza kazi tutavalishwa.
Good afternoon, madam. I'm fine. Sabaisa.
Ah, we kijana.
Naam.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, naona umekuja ofisini. Wanafunzi ambao mna akili bwana, mnaonaga kama ofisini ni nyumbani, ila wenyewe hawana akili. Ha, hapa naona ni kituo cha polisi. Alafu wewe ndo nani?
Gumbwa.
Ndogo form 5A pale.
Ndio sir.
Aha, sasa wewe kijana nimekumbuka. Na nilikuwa nakutafuta sana wewe. Sasa cha kufanya hapa, sasa hizi nina shughuli hapa, nipo naangalizia angalizia hawa nani makaratasi yao haya. Nitakutafuta tuongee. Umenielewa?
Sawa. Madam,
Mbona vitabu viko 10, vingine viko wapi?
bado hajamaliza kuandika. Wakimaliza tu nitavileta navyo pia.
Hakikisha unakusanya vitabu vyote na niletea ofisini.
Sawa. Madam, unaonekana na mawazo sana. Uko sawa?
Niko sawa, hamna shida. Nenda tu.
Sawa.
Gumbwa. Haya, wasalimie. Waambie nakuja huko. Physics wamefeli sana.
Ndio ulivyofundishwa na wazazi wako kwa nyumbani ulikotoka, si ndio?
No.
Kwa nini umenitukana? Sasa naomba unisikilize. Hii sio shule ya kulipia, hii ni shule ya serikali. Kwa hiyo naomba ufuate taratibu za hapa shuleni kwangu. Umenielewa?
Madam, umenijibu mwenyewe vibaya. Mimi nilikuuliza tu swali, wewe ukanijibu unavyotaka wewe.
Kwa kama nimekujibu vibaya na wewe ndio unijibu vibaya, si ndio? Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Madam.
Wewe, siongei mara mbili. Naomba unyoshe mkono. Afu unajifanya nyosha, nyosha, nyosha.
Kuna nini hapa?
Mwalimu, huwezi amini. Yaani ukanitukana mbele ya wanafunzi mpaka wanafunzi darasa zima wamecheka. Hivi ni kama ni aibu kwangu? Afu ni mtu mzima, afu ni mtoto mdogo sana kwangu huyu. Kwa nini unanitukana wewe?
Wewe dogo, wewe ni comedian. Kwa maana yake mwalimu anaongea, wewe unawachekesha wenzio, si ndio? Ha. Hapo kaka toto, si ndo kageni aka?
Ndio yule anatoka shule za kulipia, sijui huko anajifanya mpaka sasa hivi yaani anajiona kama bado yupo kule kule.
Ah, ametoka shule za magari ya njano. Wewe dogo, hapo umekuja jeshini. Ha. Kwanza unanijua, wananiita Saa Baisa, mwalimu wa physics. Sasa mdogo wangu unakuja kuleta dharau kwa madam.
Hii ni shule ya serikali bado hii. Umeelewa? Fuata taratibu za hapa.
Mdogo, mbona analeta dharau za kipumbavu? Sasa mdogo wangu sikiliza nikwambie, hii shule ni shule ya serikali tena ya kata. Sasa mdogo wangu, hizo dharau zako ulizokuja nazo hapa naomba ziishie leo leo. Yaani leo nimeamka vizuri, sina hasira na wewe. Madam, hebu kaache kaeni.
Huyu inabidi umpige ili siku nyingine ajifunze.
Nikikapiga nitakaumiza. Cheki mnyika dogo haka madam. Ila sasa dogo, ukirudia tena staff unaiona ile. Ha, ukiingia mule umeisha. Waulize wenzio walioingia mule. Kwa Kwa hiyo jiangalie mdogo wangu, tutakuumiza. Madam, achana nako aka sikageni.
Hebu inuka. Inuka! Ewe mtoto jeuri wewe. Uko shule uko unaishi vipi na wenzio?
Ila madam, sijapenda.
He.
Wewe umefuata nini nyumbani kwetu?
Sapna, unajua kabisa unaumiza moyo wangu.
Brighton, naomba unielewe kwa hichi ambacho naenda kukuambia. Mimi sipo huko unaponizania. Na focus sana na masomo yangu kwa sababu nahitaji kubadilika. Kuhusiana na wewe kimapenzi, hapana. Mimi sikuhitaji. Nahitaji kusoma.
Naelewa kama unasoma Sapna, lakini ungejaribu kunifikiria hata kidogo. Unajua kabisa mimi ni mdhaifu mbele yako. Sasa nini unanifanyia lakini?
Hapana Brighton, usinisababishie matatizo. Nitamuita baba sasa hivi.
Lakini Sapna, Sapna.
Meseji nikituma unaziona, ila utaki nijibu. Lipi niliokosa kipenzi, tafadhali unijibu. Au masikini haturuhusiwi kupenda, mpenzi nijibu. No, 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 toba ya Rabbi, mbona waniadhibu?
Aya, unataka kwenda wapi? Hivi na haya kwa muonekano wako yani na vitu unavyofanya mnaendana kweli? Aya, siku ile ikawaje mamangu nageuka kweupe? Ulitukimbiaje? Kwani mama unakimbia riadha?
Hapana, sikimbii. Ila siku zile vile mimi nyinyi mlikuwa mnapanga kufanyia kitu kibaya. Mimi nilipokuwa pale. Lakini mimi yule mimi nakupenda wewe.
Ukaingia mpaka geto kwa mshikaji yule sio bwanako?
Mimi sijawahi kwenda na wala mimi sijawahi kuonana naye, sina mahusiano naye yoyote yule. Nielewe basi. Na wala mimi simpendi yeye, mimi nakupenda wewe. Ila kwa sababu siku ile wewe uliwahi kuwa upande wake na ndio maana mimi nikawa sina jinsi. Kibaya zaidi nimesikia mlikuwa mnataka kunichangia mande. Mtu umjui, ndio kwanza umekutana naye pale, hapo mnataka mnichangie mande. Unajua mimi nilijisikiaje? Niliumia sana siku ile, na ndio maana mimi nikashinda kuvumilia nikaondoka. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini?
Basi, njoo. Njoo. Basi, basi. Tuliza hasira, tuliza.
Umenitia nini hapa?
Tulia. Wewe kila siku unajifanyaga mjanja ambe hivyo. Unamkataa mtu ambaye mwenye akili hapa shule. Ukae kwa kutulia mamangu. Njwe. Mima. Mima. SLP, I love you. Tale, I need you. Kwako mpenzi Luta Boy. Kiukweli nashindwa mimi hata kusoma jinsi gani ambavyo mimi navyokupenda. Kuna baadhi ya walimu ambao mimi wananitongoza na wakata kwa sababu yako wewe. Mimi moyo wangu Umeangukia kwako wewe. Kitu gani unachofanya mpaka unashindwa kuzipa? Jamani, mtoto na maneno mazuri wewe. Sasa naomba unisikilize jambo langu, unisikilize upendo wangu uliokuwa juu yako. Eh? Wewe maneno mtoto mdogo unayapata wapi? Mwalimu akutongoze kwa lipi? Oya, hii nondo hatari sana. Umeona? Ngoja nimalizie. Alafu watu wanasema kwamba wewe muuni, wewe sio muuni. Mimi kuna watu wananitongoza, mimi siwataki walimu, mimi siwapendi. Mapenzi yangu yapo kwako Ruta Boy. Mimi kuna masomo si ayaka hata kichwani na kuwaza wewe. Mtoto wewe, masomo yasikae kichwani kisa wewe Ruta Boy. Wewe mbona unajitafutia matatizo? Eh? Siongee sana mimi. Ujue wewe una matatizo makubwa. Alafu uvyojua kunyosha. Hii essay. Naomba unisikilize japo unipe nafasi uone upendo wangu juu yako. Mimi nitakuendo, unachotaka nitakupa. Nipo tayari hata kukupa hela vitafunio asubuhi, hela kula mchana na pia kukuhudumia. Jamani Mima, utoe hela kumuhudumie lile jamaa la kazi gani? Ningependa nirudishiwe majibu ambayo yako sahihi kwako mpenzi wangu Ruta, Ruta Boy, makopa kopa, I need you Ruta Boy. Halo dogo, umekoma. Chuma unaiona hii? Mimi sina haja tena mimi maswala sijui tu tujibizane. Chuma inafika kwa mwalimu kwamba unashindwa kusoma, unashindwa kumjali Kobero, upo na Ruta Boy.
Kobelo.
Nini? Chuma hii hapa hii. Mwamba huyu hapa. Chuma ninayo na natamba nayo. Sihitaji maneno mengi. Naomba unipishe niondoke kwa mwalimu kwamba mwanafunzi unagombania mapenzi, unashindwa kusoma, unahangaika na Ruta Boy. Ruta Boy wa kazi gani? Sasa chagua. Na masharti madogo madogo. Uko tayari unihudumie ili hii chuma isiende kufika kule. Ikifika kule ujue udogo shule huna. Nikafue baba kaburini. Labda sijazaliwa matombo Kobero. Lakini utakuwa shule huna kwa sababu hii ndo ya hatari. Ha, nipishe niondoke.
Kobelo.
Nini?
Nakuomba usifikishe barua kwa mwalimu.
Mimi? Halo we. Mi bora uniambie vitu vyote. Kwa wewe unavyoninyanyasa. Mapenzi yangu unaona Kobero sina mapenzi ya dhati. Naomba unipishe.
Kobelo, nakuomba, nitakupa chochote unachokitaka. Nakuomba usifikishe tu hiyo barua, mzee nitakosa shule.
Nini? Sema tena utanipa nini?
Nitakupa chochote unachokitaka na nitafanya unachokitaka.
Halo kweli. Sasa sikia. Mimi hii siri ukitaka nisifikishe kwa mwalimu hasa mkuu. Naomba asubuhi uwe unanipa chai kama ulivyomwandikia ubwana. Chai asubuhi kwako, mchana kwako. Hapa sinaondokaga na pikipiki. Utakuwa unalipaga wewe. Asubuhi napokuja shule mpaka napoondoka. Uko tayari?
Sasa Kobelo, hela yote.
Ah, hutaki pisha nipeleke.
Basi, basi, basi.
Ah, wewe sio muelewa kumbe bwana wewe. Ah, wewe sio muelewa, nipishe niondoke.
Kobelo, basi.
Ehe.
Nitafanya unavyotaka.
Haya, vipi penzi langu? Mapenzi. Ah, wewe inaonekana tuelewe.
Basi, basi.
Umenikubalia.
Nimekubali.
Mapenzi yetu yatakuwa hadharani. Umenielewa? Ah, nipishe niondoke. Si uko tayari hapo? Aka uko tayari niondoke. Ah, nipishe nipeleke nondo hii chuma nayo na natamba nayo. Dogo niache. Ya, ushanyanyasa sana bwana we.
Kobelo.
Eh, niambie. Leo umepatikana. Ehe.
Mi ulivyosema mimi nitavitimiza. Ila nakuomba tu usipeleke kwa mwalimu mwenzio.
Nisipeleke. Hivyo vigezo na masharti ambaye fresh hapo. Utakuwa unanihudumia kunilisha nikiwa darasani pale. Mimi ujue mimi sitaki siri. Nikikuita mimi njoo. Lete vitumbua vangu. Usipoleta ujue jambo hili. Si unajua? Haya pisha. Nini unachonigusa gusa? Wewe sisha kulewa vitumbua asubuhi. Omba ngudai sasa hivi vitumbua venye. Haya kesho uanzege kunipaga vitumbua vangu na chai.
Mshenzi wewe.
Hizo tabia za kunipapasa papasa mimi sitaki. Ukiona nimetulia nimelala, niache kama nilivyo.
Baby.
Kwa sababu wewe umeshindwa kuniletea hata mtoto.
Mume wangu, nimekumisi, ni muda mrefu sasa.
Wewe mwenda wazimu unaweza ukanimisi mimi? Kazi kunichosha kila siku. Hakuna kitu chochote ninachopata kutoka kwako.
Sasa kila siku nalaumu mimi ndo matatizo. Twende hospitali tukapime, afu tuambiwe nani ana matatizo.
Ha? Yaani mimi nikapime? Ukapime wewe, mimi nikapime? Ina maana mimi sijiamini au unanidharau? Zile chatting ulizokuwa naona, mimi tayari nishampa mtu mimba. Na kuheshimu tu kukaa hapa nyumbani kwako kwa sababu nakuonea huruma.
Mume wangu, hebu tumwache ibilisi apite. Haki ya Mungu mume wangu, leo nimekumisi. Huenda ndo bahati yetu tukabahatika kupata leo mtoto.
Ah, unaniletea michezo. Sasa sitaki kukuona huko ndani. Lala pale ung'atwe na mbu. Iki chumba ona kama polisi.
Eh? Kwa mume wangu kweli unasema unaweza kulala bila mimi kweli?
Kwa la gani unazonipa? Mwaka wangapi natafuta mtoto? Sipati. Kuna raha gani ya kukaa na wewe? Siwezi kulala na wewe.
Mimi siwezi, twende baby tuka.
We, nitakuharibu. Nitakukatakata hiyo sura utashangaa. Ukinimisi sana penzi lako hata mbu deti nao.
Eh?
Ndio.
Brighton. Hivi unajua sipati picha ulivyokuwa umeenda na Oliver kwa kina Sapna. Yaani mlivyofukuzwa na urefu wako. Ai jamani.
Kwa ndo paka ucheke. Sasa una maana gani wewe kuniambia huku ukiwa unacheka? Inamaanisha unanikejeli au? Sasa kumbe maana yake nini? Sijapenda.
Sio hivyo, mimi nilikuwa nakutania. Samahani. Lakini hivi unajua yani umekosea sana kumchukua Oliver kwenda naye kule. Hiyo kazi unatakiwa tuachie tu kama sisi. Hivi unajua nimeunganisha watu wengi pale shule. Sasa sijui ulikuwa unafeli wapi.
Sasa hayo ndo maneno uliyoyaacha. Ehe, ulikuwa na plani gani na kusikiliza?
Ehe, umemwambiaje Sabaisa? Kwa hiyo umeona mimi kukudai haitoshi, umeona bora ukanisingizie kwa Sabaisa. Sema, si ninakuuliza wewe. Hivyo unajikuta nani hapa shule? Unajiona queen wa shule? Afu wewe jinga.
Naya, unanipiga mimi?
Sasa kwa sababu unataka kutetea mahusiano yangu, kuniweka karibu na mtu unayempenda, umenifurahisha sana. Na kwa jambo hili endapo ukitimiza, nitakupatia zawadi nono sana.
Kweli?
Eh.
Nitafanya kadri ya uwezo wangu.
Umetisha.
Unanijua vizuri?
Mimi sikujui vizuri. Mimi sikujui vizuri. Sikujui vizuri. Afu wewe mjinga. Muone. Umeenda kunichongea kwa Sabaisa. Amenipiga mimi bila sababu ya msingi. Wewe unaona raha eh? Unaona raha nikipigwa na kuuliza? Muone mjitu yake. Tafikiri mitunguli. Sasa wewe endelea kunifuatilia fuatilia. Utanijua kama mimi ndo Naya ama nani. Yaani nitakuonyesha. Puuzi mmoja wewe.
Nadhani huyu anijui vizuri.
Ha, kwa maana yake unafikiria kwamba kuna vitu vingine vya kufanya? Ha, mimi mamako nimeongea naye. Ha, hata kama anauza dagaa sijui samaki lakini lazima usome mdogo wangu. Ha.
Hii ni shule. Na we, yaani ndio umefuta ubao hivi, ndio umefuta ubao hivi. Ah, mnacheza na physics, si ndio eh? Kwa maana yake mnaona kama hili somo ni la kawaida, si ndio? Uwezo ukafanikiwa maisha bila kufaulu physics, mdogo wangu. Ah, mliochelewa piga magoti hapo, piga magoti hapo mliochelewa. Piga magoti hapo. Chuma chini, chuma chini. Au una jero upiti hapa, bila jero. Ha, piga magoti hapo. Au unataka tusichape? Tutapigana tu kama unaleta usumbufu. Sitaki watu wasumbufu hapa kwenye shule yangu. Yaani mnatuzoea vibaya eti. Mnaona kama walimu wote ni walimu wa kidigitali. Mimi mwalimu nimefundisha kutoka miaka ya 80. Mimi Mwalimu Nyerere yuko hapa, mimi niko hapa. Anabandika anabandua, anabandika anabandua. Unajua kuniletea wewe unataka unidindishie? Mimi ngumi naziweza na kufundisha pia naweza.